Mwenyekiti wa halmashauri na kamati ya fedha, uongozi na mipango imekitembelea kikundi cha wanawake Ivumo kilichopo kata ya Uyowa kilichokopeshwa na halmashauri ya Kaliua shilingi milioni 10. Kikundi hiki kina wanachama wengi, lakini aliyefika kukutana na kamati ni katibu pekee. Taarifa ya katibu wa kikundi hiki kina magunia ya mazao 300 ambayo bado hakijayauza. Ndipo mwenyekiti akaamua kwenda kushuhudia mazao hayo, lakini hali ikabadilika na kuleta mkanganyiko.
Mama tueleze, tumeanza safari, amesema gunia za mpunga wamekopesha, kumbe zinakuja kuzaa mara mbili.
Ehe. Ehe.
Kwa hiyo uhalisia kule hakuna,
Lakini gunia zipo hazipo?
hazipo,
Hazipo gunia.
Ikabidi tutafute watu, ikabidi yale majunia tuwakopeshe. Kwa matikio mtu mmoja akichukua junia moja na kuja mwakani atalipa majunia mawili. Baada ya kuona faida hazinani
Labda hapa sasa umemwambia mwenyekiti kwamba magunia yapo na tunaanza safari, hilo unalisemaje?
hapo sasa ni katika ile hali ya kutokujiandaa jinsi ya kueleza muhtasari.
Kwa hiyo magunia hayapo.
Majunia hayapo, lakini tuliyakopesha kwa watu ambapo inatakiwa waje walipe mara mbili.
Au watu mliowakopesha wanaweza hata wawili wakazungumza, si ndio?
Ni huko huko magunia
Wako wangapi mliowakopesha?
tulikopesha, maana mtu mwingine alikuwa anachukua junia 10, ikabidi zile hela zingine ambazo zilibaki tunazikopesha kwa ajili ya mzunguko wa kulipa deni.
Ehe. Lakini huyo mtu aliyekopeshwa wachache wake wanaweza wakapatikana.
Wachache wake naona tukifika kule kule tunaweza tukapata.
Mwenyekiti unasemaje?
na mna mikataba maalum labda ya kuandikishiana.
Labda kule nyumbani kwa maana sasa hivi siana mimi wakati hospitali. Yaani shida ni yaani hapa katikati mwenyewe analeta tatizo.
Sasa wewe unanieleza nini sasa? Mimi nimeshapanda kwenye bodaboda baada ya maelezo yako kwamba gunia 300 ziko store, na mimi nikaamua na kamati yangu niende nikajiridhishe zile gunia 300.
Zipo.
Sasa unanieleza nini sasa?
Unasemaje
Labda mheshimiwa, nataka
Ngoja kwanza
Ngoja aseme huyu mwenye kikundi.
aseme ile kauli. Mwenyekiti anaona amepanda bodaboda na wajumbe wake, anamueleza nini sasa mwenyekiti?
Yaani ukweli ni huu kwamba baada ya kuona mazao hayana faida, kwamba tutakula hasara, ikabidi tufanye hivi.
Sasa tuna
Au ngoja nikaangalie kwenye namba.
Si wako huko? Au mliowakopesha si wako huko?
Kuna vitu vingine ambavyo namba zao tulikuwa tunachukua tunaandika.
Ina maana mjui hata nyumbani kwao mpaka umpigie simu.
Hata wengine tukawa tunawakopesha hela
kwa hiyo kule hamna uhakika, hata tukienda kule hatuwezi kukuta, na huwezi kusema kuna kaya kwa fulani ambapo tunaweza tukaenda tukawakuta aliyekopeshwa akadhibitisha mimi nimekopeshwa gunia kadhaa.
Hatuwezi kumpata mtu mliyemkopesha.
gunia kadhaa. Hapo sasa siwezi nikajua kama tunaweza tukawakuta.
Hamna. Sikaya tunakwenda kama hivi tunafika kwa fulani kwa fulani, sio naeleweka?
Na wengine ambao tumewakopesha hela wako humu humu.
Sisi tunataka kwenye mazao.
Kwa hiyo mle mliowapata anaweza akapatikana hata wawili watatu kwa sasa wakaja hapa ambao wako hapa wakatuthibitishia kwamba kweli tulikopeshwa. Kuna deni.
Ngoja niwatafute hapa sasa hivi.
Hawana namba za simu. Si unaweza ukawapigia ukawaambia samahani.
Namba hamna, namba za simu sina.
Ukisema ukawatafuta si unaweza ukashinda mama, tunatafuta tukashindia kazi moja ya kikundi hiki.
Hamna.
Mwenyekiti wa kitongoji, una lolote la kusema juu ya nani hapo?
nitaka niseme tu kwamba kwanza alipoanza kujiumauma kujieleza, wakati hawa ndio wakuu wako, sijieleze ule ukweli. Mimi labda ninachotaka mimi ninaweza kujua kwa watu wachache ambao wamefika ofisini wakiwakopesha, wamekopesha mpaka na mwingine wamemkopesha fedha ilikuwa kama milioni 1 na sina laki ngapi, si kama 300,000.
Wewe unalielewaje hili jambo?
Alafu na wale waliokopesha mpunga, mimi najua wamewakopesha watalipa baadaye kwa mwezi ambao ilikuwa kama watano huu unaokuja wanarudishia.
Wa mpunga ni wangapi?
Lakini ambao nimeona kama watu waliokuwa wamekuja nao pale kwenye ofisi kama wawili watatu. Mimi nataka niseme hivi, na mimi sikufuatia zaidi, nilichotaka niwafuatie sasa nikae nao, ila mimi wanipe orodha yote ya watu waliokopa, afu niende na washuhudia na mimi mwenyewe, ili nije tutoe taarifa kamili, nijiridhishe kwanza mimi kama mwenyekiti wao.
Kwa hiyo mwenyekiti aondoke kwamba huu mradi bado hauko vizuri.
Naweza nikasema kwa sababu wao ndio walitakiwa watambulishe vizuri. Ila niliowashuhudia yule mama kuna bwana mmoja amekopa, wamemleta pale ofisini, na wale walikuwa wanakopa kopa wale nani vitu wanaokopesha, ndio hao mimi nimewashuhudia. Na nilijaribu kuwauliza wakasema kwamba wamekopesha watu wengi. Sasa nilichokiona kinachotakiwa na mimi niwafuatilie kabisa hao watu, nisiwe nasikia twende tuwe tunaangalia na mashamba yao, ili hata wao isiwe na utata hata kulipa.
Mwenyekiti
Kwa kweli mwenyekiti anashuka kwenye bodaboda, safari imeahirika,
ameamua. Hapo ni
Mheshimiwa Mwenyekiti,
wataalamu.
sio mpunga tena.
kama ni mahindi haya yaliyokuwa yanasema kuna gunia 300, ina maana zilinunuliwa zile msemo wa wafanyabiashara kwamba mazao ya mtini, yani gamti, kwamba walinunua watakapokuwa wamelima wakiivisha ndo waje walipe, ama walinunua mazao ambayo yalitakiwa yakusanywe kwa kipindi hicho.
Yaani baada sisi tulinunua, baada ya kununua tukaona kwamba hali ya mwaka huu sio nzuri, hatutapata faida sana sana, tutakula hasara. Ikabidi tukae kikao pale, tukaazimia kwamba tuyakopeshe, na maana junia moja mtu akichukua atalipa majunia mawili, ambapo zilikuwa junia 300, zingine tukawa tumeziuza tukapata ile hela, ndio tukaanza na yenyewe kuikopesha kopesha kwa watu ambao mpaka kwa mwenyekiti tulifika.
Mlikuwa na gunia ngapi sasa? Kwa hiyo mlikuwa na gunia 300.
Tukakopesha kama 150, zingine tukaziuza tukapata kama milioni 2,800,000 pale, ambazo tukaendelea kuzizalisha, tunaendelea kuzizalisha ambapo sasa hivi tumefika kama kwenye milioni 9 tunakopesha.
Kwani kama gunia 150 mliuza bei gani kila gunia? Kwa sababu kama mlikuwa na 300, 150 mmekopesha. Kwa hiyo 150 mliuza kila gunia shilingi 50 mara 150 inakuja shilingi ngapi mama?
Tulikuwa tunauza 50 50.
Kama mlipata 2,800,000.
Asajili, tusaidie hesabu hii, milioni 7
Kwa sababu kama mliuza 50 50 mlipata 7,050,000 na 500,000. Sasa wewe unasema mmeuza gunia 150 mmepata 2,800,000. Ipi sasa ukweli? Lakini unatuambia uliuza kila gunia 50,000 50. Ukweli wa hili jambo ukoje?
Ukweli ni kwamba ni huo. Baadhi kuna watu ambao tumefika nao ofisini hapo.
Mliuza 7,500,000 au mliuza 2,800,000?
Yaani hapo sasa paka kuangalia kwenye
Wewe si ndio katibu, lakini na wewe ndio mwandishi.
paka kuangalia kwenye zile karatasi na mlolongo.
Na
Na marejesho yalitakiwa mmalize mkopo wenu kurejesha kipindi gani?
Marejesho ina maana tulipewa, ilitakiwa tuwe tunalipa kila baada ya miezi 3 toka mwezi wa 4. Lakini pale katikati niliandika barua kwamba nilimpigia simu kwanza yule nani Soro, nikamueleza kwamba bwana, mazao yetu sisi tunaona hayako bei, tukiuza sasa hivi tutapata hasara. Sasa katika kupata hasara sisi tunachokiomba, tunaomba tuandike hii hela yote tulipe kwa mkupuo mwezi wa 7. Nikaandika ile barua, akaniambia kipindi hicho bado barabara ilikuwa inasumbua. Akasema kwamba hiyo barua ipeleke kwa mtendaji. Nilipoipeleka kwa mtendaji akaniambia, dada, bado sijapata muda wa kwenda. Hapa katikati wamekuja akaniuliza, vipi mazao yenu yameshafikia muda wa kuuza? Nikamwambia kaka, kama nilivyokuambia sisi tunalipa mwezi wa 7 deni lote.
Wakati kama maandalizi yenu ni ya mwezi wa 7 kumaliza kabisa milioni.
Ni ya deni lote linaisha mwezi wa 7.
Je, wakiwanyima au mliowakopesha?
Mheshimiwa Bebete, Mheshimiwa Bebete,
Si tuna
Asante kama mama pia. Mi niombe Mheshimiwa Mwenyekiti tuchukue tu majibu ya huyu dada kwamba taarifa aliyotoa katibu sio ya kweli. Ajipange kutuandalia taarifa ya ukweli, kwa sababu kila anachokiongea mbele kinaenda kufeli. Nikuombe katibu, taarifa unayoitoa ni bora useme tumefeli hapa, ili tujue tunakushauri vipi, lakini lengo letu sisi ni kurudisha zile fedha. Mheshimiwa Mwenyekiti, taarifa aliyotoa yote ni ya uongo. Nilikuwa nakuomba kwa sababu tayari tumemzunguka sana na tumeshamhoji sana, matokeo yake ataendelea kuharibu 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 sana. Nikuombe kama mwanamke, tumwache, tumpe nafasi ajipange kututengenezea taarifa ya ukweli ya marejesho yaliyo sahihi na mkopo wetu.
afisa maendeleo, tunaomba tupite hapa na wewe na nikachukua jukumu mimi la kupanda bodaboda nikashuhudie shughuli hii. Unaniambiaje kama mwenyekiti wako wa halmashauri nimepewa taarifa za uongo mpaka tumefikia hapo?
Huu ni mkopo wa pili.
Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza niombe radhi kutokana na kilichotokea, lakini tu niseme kikundi hiki sio mara ya kwanza kuwakopesha, ni mara ya pili, na tumewaona ni watu wenye uaminifu, ndio maana tukarudi mara ya pili kuwakopesha. Kama alivyosema kwenye mikakati yake, wameanza kurejesha 1,100,000, lakini itakapofika mwezi wa 7, japo barua sijaipokea, walisema watamaliza kabisa, japo mkopo wao ulikuwa unaishia kipindi hicho, kwa sababu walikopesha mwezi wa 4, kuna ile miezi mitatu ya kuangalia biashara inaendaje. Kwa mimi tu niseme si kwamba mimi nilikuwa nafahamu labda anatudanganya au nini. Mimi kwa kuwaamini na kwa kuwa tulishafanya nao kazi muda mrefu na tunaona jinsi wanavyoendelea.
Uliwakopesha shilingi ngapi kwa mara ya kwanza?
Milioni 3.
Tatu kwanza, tulianza tatu, tulivyoona wameenda vizuri na waliisha haraka haraka.
Na biashara yao hii ya mazao, wana biashara zingine huko, lakini ya kikundi kama kikundi ni ya mazao. Na sisi tulivyoona ishu ya mazao iko, yani ndio iko kwenye soko, tukawaamini. Kwa hiyo niseme kama alivyoshauri Mheshimiwa Mwenyekiti wa kamati ya uchumi, watuandalie taarifa nzuri, watueleze yale yote ambayo wanaamini haya ndiyo ambayo ni ya ukweli, wasizunguke. Hizi biashara mimi nafikiri hata kwenye maeneo yetu tunaona mwingine anaweza akachukua hela akaona ili nizalishie, ngoja nimpe mtu mwingine azalishe nipate cha juu zaidi. Kwa hiyo mimi tu niombe tuwe na imani nao, lakini wakati huo huo watuandikie maelezo ya kutosha akiwa na wenzake, kwa sababu hapa yuko peke yake. Nafikiri kama angekuwepo na wenzake pia na wao wangekuwa na michango mingine. Kwa hiyo wakakae waandike taarifa, walikopesha shilingi ngapi, marejesho shilingi ngapi, lakini wamezifanyia nini zile fedha kwa mchanganuo, na baada ya kuwa mmeuza yale mazao ya awali, ambapo hapa ilileta mkanganyiko, mlipata shilingi ngapi, mliuza kila gunia shilingi ngapi, ni mazao ya aina gani, vyote tunaomba watuwekee kwenye taarifa ili tuweze kuipata na tuone namna gani ya kuweza kuwashauri. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kuwasilisha.
Labda ndugu zangu wajumbe wa kamati ya fedha pamoja na wataalamu wetu ofisi ya mkurugenzi, kikundi hiki cha kina mama mimi kimenipa mashaka, na kimenipa mashaka kwa sababu nyingi. Wamesema maneno mazuri sana kwamba wanazo gunia 300 ziko store, lakini kwa kuamua kamati ikajiridhishe, mimi mwenyewe nimeteua wajumbe ili twende kule na bodaboda tukazione. Lakini baada ya kupanda bodaboda, ghafla mama amegeuka kuniomba radhi kwamba zile gunia hazipo. Kwa hapo moja nikaanza kupoteza uaminifu nao. Lakini tumeshuka, amenibembeleza mama, nimeshuka kusitisha msafara kwenda kuona. Mwisho ananiambia gunia 300 tumekopesha. Lakini gunia 300 tumekopesha, nimemuuliza zote 300 tumekopesha, akasema tumekopesha gunia mbili mbili. Nikaamini kama umekopesha 300 ina maana kuna gunia 600. Akasema tena hapana, gunia 150 tuliuza. Mliuza shilingi ngapi? Akasema tumeuza 2,800,000. Nikamuuliza swali, kila gunia mliuza shilingi ngapi? Akasema kila gunia 50,000 50. Ukipiga 150 mara 50 unapata 7,500,000. Kwa hiyo hapo nimeanza kupata shida. Kwa hiyo ninachotaka kusema ndugu zangu, hizi fedha ni za serikali, na serikali ya Chama cha Mapinduzi iliweka utaratibu mzuri ili kumuinua mama, vijana pamoja na watu wenye ulemavu. Fedha hizi tunahitaji nyinyi mkikopeshwa, mzungushe mpate mtaji ili wakopeshwe na watu wengine. Kwa sasa inapotokea shida hivi ninapata mashaka. Na swala la kukopesha ni swala la kimikataba. Ndio maana mimi nimemuuliza, je, mnayo mikataba hata kwa mwenyekiti wa kitongoji mlioandikisha nao kwa watu mliowakopesha? Na kwenyewe tumekosa jibu la msingi. Ina maana yawezekana haipo mikataba ya watu waliowakopesha, na kama hapata kuwa na mikataba ya watu waliowakopesha, mtu kumkana huyu mama ni jambo rahisi tu. Kwa mwenyekiti wa kitongoji, sisi tuiache pia hii dhamana kwako. Hakikisha akina mama unawapa msaada, watu wote waliokopeshwa waingie mikataba nao, iwe wazi mikataba yao ya makubaliano, ili hata kesho na kesho kutwa ikitokea lolote, kwa sababu sisi ni binadamu. Unaweza ukamkopesha mtu kwenye familia, labda umemkopesha baba, Mungu akamwita, tunalipwaje zile fedha, zinatokaje? Lakini unaweza ukamkopesha kijana, baadaye akashindwa kulipa akatoroka. Kwa hiyo ni lazima tuwe na watu kati, amkopeshwa na wadhamini wao ambao watakuwa mashahidi kwamba huyu alikopeshwa, iwasaidia akina mama kukomboa hayo mahindi. Lakini kimsingi akina mama tunahitaji nyinyi mkue kimtaji, lakini fedha zile zirudishwe. Mmeahidi mwezi wa 7. Kwa hiyo mama, nendeni mkakae, mkae na mwenyekiti wa kitongoji, mfuatilie mtu mmoja baada ya mwingine, mikataba ionekane. Ilikuwa inatosha sasa, hata kama ungetuambia sisi kwamba mheshimiwa mwenyekiti, sisi tumekopesha, lakini mikataba ya watu tuliowakopesha hii hapa, tunaamini hata kwa mwenyekiti wa kitongoji tungefanyaje? Tungeiona.
Mikataba yenyewe
Kwa hiyo
iko kwa mwenyekiti mikataba.
wote mlioandikisha, mimi nimekosa uaminifu na wewe mama. Kwa hiyo ndio maana tunasema tuandalie taarifa yako.
Mtendaji si yupo, ailete kesho, au hata wewe mwenyewe kesho, sababu tulikuwa kwenye kikao sisi.
Ukishaiandaa kwa kushirikiana na mwenyekiti wa kitongoji na mtendaji yuko wapi? Mtendaji wa kijiji.
Mtendaji wa kijiji, mtendaji wa kijiji, kesho mlete.
Mtendaji wa kijiji umeenda wapi kwa haya tena?
Mwambie mwenyekiti kwamba kesho analeta. Mwambie kesho analeta kwenye majukumu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nilikuwa nanong'ona hapa na katibu, kwa vile anasema mikataba ipo au maandikishiano yapo, tunaomba kesho ailete ofisini, alete mapema tu hata leo, kwa sababu watu ofisini wapo, ipelekwe kwa sababu kesho tuna majumuisho, ili tuweze kupitia tuone na tujiridhishe.
Kwa hiyo Lakini mamu si ukawa unarahisisha. Unaweza ukakuta wewe unatuambia una mikataba ya fedha, tukakutana na mkataba wa milioni 2. Sisi tunahitaji tuzione zile fedha zote. Kama hamko tayari, shirikiana mwenyekiti wa kitongoji na mtendaji. Mtendaji ile mikataba iandaliwe, na tunaomba taarifa ije kwenye kamati ya fedha, taarifa iliyonyoka. Kama ziko tayari leo, muiandae kesho tukutane nayo kwenye majumuisho yetu. Baada ya kusema hayo, ni washukuru na ni